Vipi ndugu mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Afya Leo? Leo ninakukaribisha tena katika kipindi chetu cha Afya Leo. Tutakuwa na mada fupi ambayo nitaieleza kwa ufupi, lakini pia nitakupa detail za uhakika. Tatizo la leo ambalo tutakwenda kuliongelea ni tatizo la choo kubwa kunuka kupita kiasi. Choo kubwa kuwa na harufu mbaya, hii ni kawaida, lakini kuna wakati inatokea mtu anakuwa na choo kubwa ambacho kina harufu mbaya kupita kiasi, kiasi kwamba mtu akienda maeneo ya kujisaidia anaweza akashtuka hata yeye kuona harufu ni kali kupita kiasi. Hilo ni tatizo kwa namna moja ama nyingine. Nitaeleza kusababishwa na mambo mangapi na mambo gani, lakini pia nitaeleza namna ya kulitatua hili tatizo. Cha kufanya ni kualike kuwa mwanafamilia wa kipindi hichi kwa kusubscribe, utakuwa umefanya jambo la maana. Sababu zinazoweza kupelekea choo kubwa kunuka au kuwa na harufu mbaya au mtu anajamba harufu kali sana, kuna sababu kubwa sana mbili. Sababu ya kwanza ni vyakula ambavyo mtu anakula, namaanisha ulaji. Sababu ya pili huenda ikawa ni shughuli za bakteria katika utumbo mkubwa ambazo zinaweza zikapelekea choo kubwa kunuka kupita kiasi. Sababu kwa nini sasa hili ni tatizo? Hili ni tatizo kwa sababu inaweza ikakuondolea comfortability ya wewe kukaa mahali. Endapo inaweza katokea labda umepata mchafuko wa tumbo, ukajamba kwa bahati mbaya, lile eneo inakuondolea uhuru, lakini pia inakuondolea comfortability ya wewe kukaa maeneo hayo. Kwa hiyo hilo ni tatizo, utajisikia vibaya. Huenda kuna wakati wengine watu wakakutambua kwamba wewe umefanya hicho kitendo. Kwa hilo ni tatizo. Lakini pia tatizo, kwa nini ni tatizo? Kama kuna bakteria, shughuli za bakteria itakuwa imesababishwa na shughuli za bakteria, itakuwa ni tatizo. Kwa maana hiyo utakuwa unahitaji matibabu. Lakini kwa nini pia tunasema ni tatizo? Ni kwa sababu kama itakuwa ni bakteria wamesababisha tatizo, pia inaweza ikawa ni shida, kwa sababu kuna bakteria wa aina nyingi. Kuna wengine wanaleta matatizo, kuna wengine hawaleti matatizo. Kwa maana hiyo ukipata hiyo shida, kama itakuwa ni shida kubwa ambayo itaambatana na baadhi ya dalili zingine kama kuharisha, mchafuko wa tumbo, tumbo kujaa gesi, hilo itakuwa ni shida. Sasa unalitatua vipi tatizo? Tatizo hili unaweza kulitatua wewe mwenyewe katika hapo popote pale ulipo kwa kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, badilisha mfumo wako wa kula. Kama kuna vyakula ambavyo unavitumia mara kwa mara, unatakiwa ubadilishe vyakula kama nyama, lakini na vyakula vya kopo, unatakiwa ubadilishe namna ya kula, aidha upunguze au ujue namna ya kubalance ili kuepukana na hili tatizo. Lakini njia nyingine ni kutumia maji ya kutosha. Unapopata na tatizo la choo kinanuka hasa, cha kwanza kabisa tumia maji ya kutosha, maji mengi. Hii itakusaidia wewe kupunguza tatizo. Jambo lingine la kufanya ni kubadilisha mfumo wa vyakula, kupendelea kula vyakula vyenye fibers. Nikimaanisha vyakula vyenye nyuzi nyuzi, hapa naongelea matunda na mboga mboga. Pendelea kula vyakula hivi kwa sababu mboga mboga hizi za majani tunasema zina chlorophyll. Kuna kitu cha chlorophyll. Chlorophyll ina msaada mkubwa sana katika kuondoa hili tatizo. Ndio maana kuna baadhi ya dawa ambazo mtu anaweza akazitumia kuondoa tatizo la choo kunuka ambazo zimetengenezwa kwa mchango mkubwa wa pigment za chlorophyll kutoka katika mimea na mboga za majani. Njia nyingine ya kuepukana na hili tatizo au kupunguza hili tatizo, kuna upunguze vyakula vyenye gesi.
Vyakula kama maharage, mbaazi, hivi ni vyakula ambavyo vinaweza vikatengeneza gesi ambayo ikakupelekea wewe ukawa unajamba mara kwa mara, unajamba mahali popote pale na ukaleta mtafaruku katika jamii, jamii isiweze kukuelewa vizuri. Kwa maana hiyo mambo hayo, ukifanya mambo hayo utakuwa umeweza kujitatulia na kuondokana na hili tatizo la choo kuwa na harufu kali sana. Pale unapoona kama nilivyosema mwanzo, pale unapoona choo kinanuka hasa, lakini pia kinaambatana na dalili zingine kama mchafuko wa tumbo, kuharisha, tumbo kujaa gesi, maumivu ya tumbo, hapo unatakiwa ufike kituo cha afya umwone daktari kwa matibabu zaidi ama kwa ushauri zaidi. Nikukaribisha tu kuwa mwanafamilia wa hichi kipindi cha Afya Leo. Cha kufanya wewe ni jambo moja tu, una subscribe, unakuwa tayari mwanafamilia wa kipindi hichi, na tunakuwa tunaenda pamoja kwa vipindi vyote vinavyokuja. Asante sana.